Wapi? Mbona peupe hapo?
Njoo, njoo, njoo. Hapa. Hapa. Ndiye. Ndio mwana walikuwa hapa.
Usiniletee uchizi, usiniletee uchizi kabisa ninavyokuambia.
Na yule mwenye ndevu ule, mwenye ndevu ule. Wamejishipa papa lingo sijui pale wako hapa hapa.
Sasa hapa uko wapi? Mimi na miguu tu hapo.
Mwaona kama
Naona nyayo ndio ziko hapo. Anambia iko hapa, iko wapi, iko wapi?
jamani, si hapa. Ndiye. Namjua mwanao.
Wewe usiniletee uchizi.
Mama.
Usiniletee uchizi kabisa. Yaani unitoa kote huko mpaka hapo ukija hapo iko hapa, iko wapi, iko wapi? Iko wapi?
Sikiliza mama. Mama.
Nakwambia usiniletee uchizi. Tena mpanga lako paka nalo.
Basi. Basi mama, basi mama. Basi mama. Mimi ninakwambia wewe.
Ujinga tu. Ah, kwenda huko.
Ninakwambia wewe mama.
Ah, pisha.
Utaona najua mengine pia.
Najua ujue. Ujinga tu wako mtu mzima mpaka hapo ndio yeye.
Haya. Ngoja nakwambia cheza kwa chungwa.
Hata kama nikiwa cheza vipi?
Utaona kama mimi nimeingia cheza ila sitakulinda tena cheza lako.
Kwani nilikutuma mlinde, nilikutuma mlinde, nilikupa ulinzi wewe.
Nenda mama.
Naenda yaani unahangaika kutoka huku mpaka huko nije na unapewa huyu hapo huyu hapa anaonyesha nyayo.
Kazi yenu ndio hiyo.
Angalia kidevu tafikiri pressure cha chandu.
Ala bwana ndevu lione ile utakuwa mchawi wewe. Au mimi ni mtu. Kumbe niona. Wewe unionaje? Unionaje? Hapana. Kwani nimeumbuka leo? Bila harufu. Jamani, jamani, jamani. Huyu mandevu huyu. Na mpige kofi kwa sababu wewe. Nitamfuatilia mpaka kuzimu. Nitamwambia mimi ndio wewe nini? Subiri muone. Na wewe mama ule. Yule mwache. Mama yule. Usikana wewe mama si shangingi yule. Lakini kuja muonyesha sema bora tupige karabisha. Sasa ngoja chungwa liwe cheza liwe chungwa. Ndio sasa hapo ndevu. Ila mwanamke hii. Ndiye. Na hii mandevu. Mandevu huyu. Ameenda wapi mandevu? Mandevu kwa nini unanyanyasa mimi unaonekana mimi muongo mandevu? Umbea wangu umeishi wapi mimi jamani? Mtanikamata nyie mandevu. Haki ya Mungu.
Alijua kama
Nimewakusanya nyie leo nyie mbweha nyie. Nguruwe nyie wa porini. Maringo, nisubirini, nisubirini. Nisubirini hapo. Haiwezekani. Aisee nyie. Mna bahati.
Tuna bahati gani?
Haki ya Mungu amekula cha mkeka. Nyie. Wewe baba mwenye madevu wewe. Wewe ungekula cha mkeka leo.
Dingu.
Mimi sio dindu wewe, mimi ni kindu. Ndindu nini sasa maana yake? Nimekuwa mzigo mimi.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Usipende kufuatilia vitu ambavyo havikuhusu. Tafuta ambavyo wewe vinakuhusu uvifuatilie.
Sasa hii inanihusu. Tena inanihusu kwa 100%. Yaani 100% inanihusu. Haiwezekani wewe ngindu na mandevu yako, sio palingo mimi ngindu wewe palingo na mandevu yako kama unakuwa Osama umiliki mtoto mzuri kama huyo. Inawezekana vipi wewe? Wewe ndio kidume hapo kijijini. Hakuna kidume mwingine, ndio peke yako kidume wewe. Si unaona kama umejinyea? Sikiliza. Nitakwambia tena unisikilize kwa makini pale. Nisikilize vizuri. Palingo huna muonekano wewe. Palingo hela huna wewe. Palingo huna kipaji chochote ulichokuwa nacho. Palingo elimu huna wewe. Palingo huna mpaka nguvu wewe. Palingo ndugu yangu, TV huna. Simu kubwa pia huna. Palingo unaweza kumiliki waganga pia hawajui Palingo. Unamiliki mtu kama Palingo mbaki kila siku akufa wewe.
Kia kwanza. Usipige kelele kelele ambazo hazieleweki. Sina hela. Sina uzuri. Sina nguvu za kiume. Jiulize kadata.
Sasa nguvu za kiume mbwa wewe.
Subiri kwanza. Kadata na nini kwangu?
Wewe mimi nitake wa nini? Mimi nimtake huyu? Wewe wa nini? Mwambikele mwenyewe kama uza pombe ya kienyeji. Mimi nimtake huyu. Sikize macho kama unataka kienyeji.
Yo, nyamaza tena.
Nyamaza mwenye mle kwanza mwenye nianze.
Ndio utajua sasa nikwambia uanze au usianze. Umbea tu.
Nisikize kitu cha bacho wewe.
Mtoto mdogo si ni mkubwa si umedumaa si umevia.
Yaani kwambie. Yaani kwambie. Sawa.
Mbea tu.
Chunga, mchunga nini mbuzi?
Kauli yako.
Kondoo, wewe unachungwa.
Hapana.
Hebu nenda mandevu wewe.
Hapana tu.
Mwafa na Saidi wewe. Na mtakuja kufa nyie. Mandevu kama kutoka Mwanza. Ondoka.
Nenda huko.
Wewe babako wewe ndani hicho babako.
Hakuwa na mbegu nzuri basi hapo.
Ondoka hapa wewe. Na umekamata.
Sawa.
Ah, vipi? Za huko.
Leo hospitali kulikuwa na wagonjwa wengi kama nini, ndio maana nimechelewa.
Umepata dawa?
Nimepata dawa hizi hapa.
Hapo hujaumwa tu, uvivu ni wako. Hujapiga sasa hivi waumwa.
Bwana Mama Remu una tabu sana.
Sina hata tabu. Napewa.
Mimi naumwa, sitaki maneno na wewe.
Mama Mariam. Mama Mariam. Saizi wachuma mboga.
Dada we, nimechelewa kidogo.
Sasa uchume, uchambue, uponde.
Ah, we acha tu.
Haya, mgonjwa anaendeleaje?
Marehemu ajabu kidogo, yuko ndani kwa kidogo kajipumzisha.
Kalala. Haya basi mimi naenda, nisema nipitie nimuone.
Haya ndugu yangu, karibu.
Haya, maana na mimi nimechelewa. Kumekuchwa. Haya.
Mzee.
Naam.
Ah, shikamoo.
Ah, jambo kijana.
Ah, jambo.
Hali yako?
Ah, tunashukuru.
Ndio.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja mtoto.
Mm. Mm.
Subiri hivyo.
Ndio ndio.
Sasa mzee, samani.
Ndio, bila samani, bila samani kijana wangu.
Samani sana. Mzee, mnavyomlea yule Palingo sio vizuri.
Mtoto yupi? Huyu mwanangu Palingo.
Huyo huyo Palingo. Mnamlea kimayai sana mzee Palingo.
Tunamlea kimayai, wewe una maana gani kumlea kimayai? Yaani sisi hatuwezi kulea watoto wetu, tunamlea kimayai. Hii maana ya kimayai sielewi maana yake iko vipi?
Hivi mzee, unajua kwamba Palingo hajishughulishi na jambo lolote hapa kijijini?
Wewe hajishughulishi na jambo lolote. Wewe hii habari anajishughulisha, hajishughulishi. Wewe inakuhusu nini?
Hata kama hainihusu. Yule sasa hivi ni kijana, anatakiwa ashughulike na vijana wenzake kama sisi, ajumuike na sisi kwenye shughuli, maana kuna sijui kuna msiba aende, maana kuna shughuli, sasa kuna shughuli, kuna muziki huko jirani. Umeelewa? Palingo hapo alipo hajui kama kuna muziki huko tumealikwa sisi, tunatakiwa tukacheze nani muziki huko, tukacheze tukaserebuke disco. Wewe userebuka. Nikifanya mbwangu wale
Sasa wewe unajua mziki kwamba yani mziki ndio moja katika shughuli za kijamii.
kwambiana lazima.
Eh?
Mzee.
Yule ni mtoto wangu mimi, wewe hakuhusu.
Mzee.
Malezi ninomlea mimi ndio hayo mimi malezi namlea yule kama mwanangu. Namlea malezi ambayo mimi hapa mwenyewe kama babake ndio namlea hivyo. Wewe hakuhusu kijana.
Haina shida. Ila mzee, tambua tu asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Na ulimwengu ndio sisi tupo. Tutamshughulikia.
Yasikushughulishe ba.
Sawa, mimi ngoja niwahi sherehe, mimi nishakwambia ukweli.
Wewe unashughulika na habari za wewe maisha yako mwenyewe, angalia kijana. Vipi kijana vipi? Mbona mnakuwa watovu
Usinicheleweshe mziki.
wa nidhamu?
Ngoja niwahi sherehe, mimi nishakwambia ukweli.
Wewe kijana wewe ujiangalie, mimi ni zaidi ya babako.
Sawa, wewe ile babangu, ile babangu.
Mimi ni zaidi ya babako, tena uwe na adabu, uwe na heshima.
Sawa, nishakwambia ukweli wako.
Wewe kama mnavuta vuta ama sigara sigara yenu au sijui ndo mabangi yanakuzuru, mimi nitakuchukua wewe, ipo siku utakuja kunitambua mimi ni nani.
Na mind nyinyi mnasema bangi. Kile kitu mkifanye bangi. Akifanya vijana kitu bangi. Bangi ndio unafanya, mtu ndio unafanya. Na mind nyinyi mzee. Sawa. Ila mind asikuonea bangi.
Wewe endelea, lakini dawa yako wewe ipo jikoni inachemka. Wewe endelea tu.
Nakwambia tu walimwengu.
Yaani yale ninataka natimia leo. Sawa sawa. Shikamoo kwanza.
Uopate yako.
Sawa, najua shikamoo lakini kwema.
Marahaba. Mzima kama chuma.
Sawa Mama Mariamu. Mama Mariamu, wanachofanya watu sio kizuri kabisa.
Vipi unavyofanya wewe? Mpaka umekuja unaombea mwingine mpya sasa.
Kiukweli sikilize basi.
Haya.
Sijamaliza usinichapishe.
Haya. Na maji sina pia.
Nisikilize. Wanachofanya sio kizuri hapa kijijini.
Kipi kikubwa mno?
Haiwezekani, ndio maana hata mashambani sasa hivi majani hayaoti, mbegu mazao hatupati kwa sababu watoto wanafanya vitendo vyao. Hawa watoto sio kizuri.
Mambo yako.
Wao hujui.
Ningejua ningekuuliza.
Kwani juzi alipokuja mwanao alivyorudi hujamchunguza?
Nimchunguza yapi?
Huku nyuma huku hujamchunguza kama ana nyasi huku. Hana nyasi huku. Hujamchunguza?
Mbona unanikosea heshima? Unajua mtoto unanikosea heshima mara ya pili sasa.
Hata mara 10.
Ha?
Lazima nikwambie ukweli Mama Mariam.
Tena nimekwambia shika adabu yako. Tena unikome. Tena wewe kushika wewe kwanza alafu ndio nilivyoonyesha mimi ninavyoishika.
Ushakushika wewe.
Tabia mbaya.
Sikiliza Mama Mariam. Hao ndo maneno yangu nimekwambia.
Kwenda kule maneno gani kwa
Utajua sasa. Kwanza ndugu na nyie sina. Lazima
Anataka udugu na wewe nani? Nenda huko. Haya, asante baba. Umekuwa sasa.
Kujua bana. Nimeshakutambua hivi, unanikumbusha michezo ya shule na mwalimu wetu yule mwalimu Paulo hivi.
Wow. Niambie.
Poa vipi? Vijana siku hizi wasema poa, salama.
Kaifari tu baba.
Safi, niambie. Mwenzangu umeadimika kama membe ya mchuni. Uonekani.
Zungumza hayo maneno ya kueleweka.
Chukua ndoo tusio watu wakaja kutukuta hapa tena kisimani paje watu wengi hapa wajua.
Ndio nakwambia sasa, fanya mapema.
Tangulia kule tunakokutana.
Sawa. Basi usiniweke kwa ulivyojiweka mwenyewe hapo.
Nikuweke vipi sasa? Na mimi naje, si ndio maana mmekaa hapa.
Fasta fasta huko.
Hii ndio si boshani tu. Hii ndio si magirini.
Mchuzi wa ndenjoru wa chimomo. Nilichokuitia huko nimekuitia kuhusu habari mimi na mkeo. Upo?
Nipo.
Eh? Na kukuja kwangu huko sio kama nimekuja kuambia tutaka mapenzi tena. Sasa hivi sisi tumeshazoeana. Ndipo nataka ndoa na mimi. Mambo ende sawa kwa sawa.
Hilo usihofu. Hilo usihofu, lakini sasa mimi na wewe unaona bana, sisi tuna mahusiano kipindi kirefu sana kabisa.
Najua fika.
Unaona bana. Na mimi niko katika taratibu za kutaka kukuongeza, lakini kwa ridhaa yako. Unaona?
Nataka tena ridhaa. Mimi nimeshakubali mapenzi haya yalianza toka enzi za shule mpaka sasa hivi.
Kwa sababu
Bado ananiambia nataka ridhaa, ridhaa ipi?
kipindi cha shule ilikuwa ridhaa hakuna, kwa sababu sote tulikuwa wanafunzi, lakini sasa hivi tuna maamuzi, mimi na wewe kuamua.
Haya basi fanya maarifa na mapema.
Alafu tuangalie, mimi najiangalia hali yangu, unaona bana, ya kipato changu na uchumi wangu, unaona bana, uwezekano wa kukuongeza wewe kwa ridhaa ya yule mwenzako, nimwambie yule mwenzako aridhike. Itakuwaje wakati ule na wewe?
Sawa. Sasa hivi ukipata kipato gani? Hicho kwanza hicho unachonipa ni kidogo. Hicho hicho unachonipa hicho hicho ndo tutagawana hicho hicho. Wataka pako na majumba na magari utapata wapi na maskini mizango mimi.
Basi basi hilo usihofu, hilo usihofu,
Bwana mimi nitaka ndoa tu, sitaki maneno yoyote.
hilo usihofu, hilo liko katika mlolo wangu. Hilo la swala la ndoa wala halina mushkeli.
Niambie leo, kesho, kesho kutwa.
Jibu utalipata, usio na haraka, maana unajua haraka mara nyingi huwa haina baraka.
Na nimekuelewa. Sasa nakwambia fanya tuenze tu haraka haraka, tuenze.
Sitajua mimi nimeenda kumchukulia dungu la maji. Foleni saizi watoto kule wengi.
Dumu la maji toka saa 12 mpaka sasa hivi yaingia saa 2 kasorobo.
Kindoo chenyewe cha kuchotea pale kisimani ni kimoja tu.
Hii kaka fanya tuondoke. Hebu mie nikuache mimi.
Sasa
Vipi mimi ndo naondoka hivyo sasa vipi? Tena hebu mmesahau kama inuka umeniondoa kabisa. Haya.
Kesho basi.
Ni hapo kesho utakapo sijui utamwongopeaje. Kwa heri.
Atakwenda kumwambia watoto foleni sasa watoto wengi, eh?
Fanya tuondoke.
Watoto wengi sasa hizi bado nini na nafasi kidogo chenyewe cha kuchotea pale maji. Usoni.
Ah. Yaani nakuona hapi Mariam.
Yaani wewe ulivyokuwa mbea, ulivyokuwa muongo. Uko chooni lakini mimi nimepita hapa umeniona.
Nakwambia niko uchi. Lakini ningetoka hapo.
Hey, ah, umenishinda tabia.
Eh?
Umenishinda tabia kabisa.
Ah, nakuona unang'ang'aa.
Hey.
Ah, wapi? Na kibegi.
Ukitaka nikwambie, toka uko chooni uje huko.
Eh. Acha hizo bwana.
Toka.
Niambie basi uenda wapi?
Nenda mjini.
Nenda mjini. Ah, unaenda kununua nini? Unarudi lini kwanza?
Narudi baadaye.
Lete zawadi basi.
Nipe hela.
Ani zawadi mpaka hela.
Sasa mimi nitanunua na nini? Nipe hela nikuletee zawadi yako.
Mariamu, ujue.
Mimi sina hela.
Ah, Mariamu, zawadi mpaka hela.
Sina hela.
Kweli?
Eh.
Kwani kwanza ngoja, umemwaga mzee? Mbona badilika?
Umeanza umbea wako.
Umemwaga.
Niwe nimemwaga niwe sijamwaga hayakuhusu, angalia yako. Mwanamume mzima mbea tu muangalie vile.
Hebu subiri kwanza, mwenenda huko. Mdada mzuri, wanatembea na mandevu. Macho kama kinyonga anazaa. No. Mtoto mdogo anatembea.
Kisichokuhusu kisikusumbue mpuuzi wewe.
Mtoto mdogo anatembea na mandevu. Atakupeleka wapi?
Sio kazi yako tena, usipoteze muda wangu, niache niende zangu.
Kwenda huko mandevu na yanakuta Mwanza. Muone wenzako anafuga, wanatafuta hela anafuga mandevu. Ana akili yule.
Achana na mimi bwana, nenda huko.
Kwenda paliko mwanaume, mwingine wanaume yeye atatoka.
Hata wewe pia sio mwanamume, hata tubaki wawili hapa kijijini, siwezi kuwa na wewe mimi.
Kwanza atafukuzwa yule ni Asorowei mtu wa Burundi yule, sio wa Tanzania yule.
Kwenda huko.
Utajua mwenyewe. Ah, kwa kweli yani. Mtoto mzuri ana mandevu namna yule. Yule anakuwa Mwanza uwanja. Mimi naombeka hapa kijijini. Wewe nataka nini? Wenzake wanafuga ndevu, wanafuga hela, wanakaa na hela, tafuta hela, anafuga ndevu. Mtu mpumbavu sana yule pale.
Letea maji bwana huku bwana.
Jamani. Wewe ndio ukiumwa unadeka kama mtoto mdogo.
Kumbe sio nadeka bwana, wewe tumbo likiuma linaposumbua bwana.
Ah, njoo.
Maji kama umekwenda kuanua bwana, kumbe umechota tu mtoni bwana kule bwana.
Ngoja sasa, mbona umeingia bila viatu? Jamani, unageuza.
Balaa kubwa hiyo. Tumbo la waro likishika bwana wewe hapo. Kwa mchezo nini bwana?
Wa Mariam. Tume. Haya, sasa hizi Kwema, haya vipi wa Mariam alivyoamka?
Salama kwema. Hajambo. Lakini nimemtuma mjini.
Kenda mjini? Nasema nije nimuone, natoka shamba ngoja nipitie nije nimuone mwanangu alivyoamka.
Hajambo, twashukuru.
Jambo la kushukuru Mungu. Tumbo linanikata. Yaani naumwa na tumbo. Hebu nigee maji niende chooni mara moja.
Imeanza hapa hapa huko kwa
Yaani nilipofika tu pale bondeni nikasikia tumbo shwa, jana nimekula maharage.
Kizaazaa hicho.
Sasa kuna mboga hapa kijijini mwenzangu.
Haya.
Na ukame huu.
Haya, nakuletea.
Haya basi fanya haraka.
Sijakataa, sikilize ndugu yangu, sijakataa.
Kalete.
Kwani umekula nini?
Maharage, jana nimekula maharage.
Kwa hiyo unataka maji au unataka nini?
Nataka maji Mama Mariam, mbona hivyo bwana, nikiletea matani yako? Uishi matani wewe kila siku.
Sikiza ndugu yangu, jikaze hivyo, wewe ni mtu mzima, jikaze. Na kichwa chenyewe kichafu. Wala sijakisafisha toka asubuhi.
Hivi unafikiria uhara ukikushika unakuchafu? Hebu nenda bwana kaniletee mimi nitaenda hivyo hivyo.
Sasa kama wale sasa huja kushika wasione uchafu, mbona kuna porini kule mkuja moja kwa moja kwa mama Mariam?
Ukang'atwe na nyoka. Bwana nenda bwana, wewe umezidi mno matani, hebu kaniletee.
Subiri.
Na nenda. Yaani una matani wewe.
Hicho choo chenyewe tu ndio ninachokifikiria.
Matani yako pia bwana saa nyingine yanakera. Bwana nenda Mama Mariam na wewe, mbona unapenda matani matani mwenzio naumwa?
Wewe nenda subiri kwanza kuona hivi.
Sasa mbona afunga mlango?
Mkubwa kazi gani? Haya.
Mama Mariam, jitahidi basi mwenzangu mpaka nijiharibie hapa hapa mtu mzima. Ah, basi ngoja niende chooni. Kile kindoo chooni sikipo? Wewe Mama Mariam? Ah, ngoja niende.